Sasa hivi matikiti tunauza mpaka shilingi 100, shilingi 300,
mpaka shilingi 500, tofauti na bei ya mwaka jana.
Mimi kama mkulima napata faida gani kutumia nguvu zangu?
Hiki ni kilio cha miongoni mwa wakulima hawa, Ali Hailala na Sorogomba, wanakiri kukata mitaji yao na kuiomba serikali kuwasaidia kwa kuwavuta wawekezaji wa viwanda vidogo vya matunda ili thamani ya zao hili iongezeke.
Sasa hivi matikiti tunauza mpaka shilingi 100. Yamekuwa ni mengi. Tunaomba sasa wawekezaji waje mkoa wa Tabora, kwa sababu maji tunayo, umeme wa kutosha, watuletee viwanda vya juisi tuwe na sisi kama Shinyanga.
Leo hii matunda yangu nayabeba kwenye gari nayaleta Tabora mjini, na kuja tikiti moja watu wanakuja kununua shilingi 300. Yaani natumia nguvu kubwa alafu mapato madogo. Swala gumu ambalo linanikatisha tamaa ili nisiendelee na kilimo.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wa soko la matunda Masumbuko Lamwai na Saidi Salum wakizungumzia kushuka kwa bei ya matunda haya ambayo kwa sasa yanapatikana kwa wingi na kupelekea kuharibika yakiwa sokoni hapa. Wanasema hali ya biashara sio nzuri.
Wakulima wamelima sana kwa juhudi kubwa, wameitikia kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, lakini soko si zuri.
Inafikia muda 300. Sasa kwa mkulima umenunua shilingi ngapi? Msongamano huo mkubwa ndio unatuia ugumu sasa sisi tunaofanya hii biashara.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amekiri mafuriko haya yanatokana na kilimo cha msimu. Kwa sasa serikali inaweka mazingira wezeshi ya kuwasaidia wakulima wa matunda na mazao mengine sanjari na kutoa elimu ili wanufaike na kilimo chao. Idi Nidudu, Saro TV, Tabora.